Mapema mwaka jana Top Band walitangaza kufanya reunion baada ya kuwa imevunjika na kukaa kimya kwa muda mrefu. Top Band ilikuwa ni bendi ambayo iliwakutanisha wakali wawili, Top in Da, TID pamoja na Qchief, na of course walifanya vizuri sana kwenye time yao. By the way, baada ya kufanya reunion pia walifanya baadhi ya ngoma na zote zikaenda mjini. TID Mnyama alifanya interview na Wasafi TV, na TID Mnyama wakati anafanya ile interview, moja kati ya kitu ambacho kilifanya jamaa arudi kupop na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya swali aliloulizwa kuhusiana na Qchief, baada ya kusema kwamba sababu ya kuvunjika kwa Top Band Reunion ilikuwa ni TID ambaye alikuwa anaenda mwenyewe kwenye mikutano ama kukutana na watu maarufu. Katolea mfano mkutano wa TID pamoja na Engineer Hersi Said. TID alienda mwenyewe akamwacha Qchief ambaye kwa pamoja walikuwa wameunda reunion ya Top Band. TID anatoa sababu zake juu ya reunion hiyo kufa.
Engineer Hersi angekuwa anamtaka angempigia simu. Mimi kanipigia simu kaniambia TID tukutane. Yeye angepigiwa simu. Asitegemee tu mimi nikiitwa Ikulu na yeye nimchukue kama vile my girlfriend. It won't happen again. Mimi nikiitwa naenda mwenyewe kwanza. Kwa hiyo hilo swala la Engineer Hersi tuachane nalo. Qchief is not my girlfriend. I can't take him out everywhere I go. Period. Kuna vitu alikuwa anafanya vilikuwa vina discourage movement. Tulikuwa tunapata shows, alikuwa na demand hela nyingi tulipwe. Alikuwa sio msikivu. Apart from that, nimepata deal kali sana zaidi ya milioni 150 nalipwa Dodoma. Kwa nini nihangaike na mtu ambaye afiki hata kwenye interview, is not on time? Unajua hii business pia inahitaji discipline. Hata kama ni mziki, watu wanasema mziki ni kazi ya kiuni. Hapana. Kila kazi inahitaji self discipline. You have to be on time, you have to play with the rules, you have to respect the endorsement, you have to be a professional artist. Sio tu yani wewe ni artist basi ndio unakuja unavaa jeans hujavaa. It's disgusting. Je, ukijamba itakuwaje? Ah, damn.
Ukiachilia mbali tu kutoa sababu yake, TID aliona kuna sababu ya kufanya reunion tena, kwa sababu reunion ya kwanza ndo hivyo, kila mtu ali part ways na akaendelea kufanya mitikasi yake. Tumemuona Qchief Mwanza kwenye stage za sehemu kama Cask Bar and Grill kuwa anafanya show zake pale. TID Mnyama akajipata mpaka Dodoma na of course amekuwa akifanya vitu vyake pale. Baada ya kumsikiliza Top in Da TID, Savimbi Qchief pia alitoa ya kwake ya moyoni kupitia interview ambayo aliifanya, kwa sababu TID alisema kwamba alikuwa ana charge hela nyingi kwenye deals wakipata, lakini pia alikuwa hawi on time kwenye interviews na vitu ambavyo vilikuwa ni disappointment kwake ambavyo aliviona. Sasa Qchief alikuwa na haya ya kuzungumza na hii ndo take ya Qchief baada ya kile ambacho kilipop kutoka kwa TID.
Unajua kitu kimoja ambacho nilijifunza kwenye maisha ni kwamba mimi naishi kupitia experience na mifano na maono. Unaweza ukamwombea dua njema katika ibada zako unazofanya, labda Ijumaa al-Ijumaa, ukasema ya Mwenyezi Mungu mfungulie fulani bin fulani, namuweka katika ibada zangu siku ya leo, na katika rakaa hizi mbili Mwenyezi Mungu najitakasa na kumtakasa fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu mfungulie. Lakini usijue kwamba yule yule unayemwombea mema yeye anakuombea njaa. Sasa ukitaka kuliangalia hili utahukumu watu wangapi? Wangapi wamekwendea tofauti. Unaweza ukaimaliza dunia? Huwezi. Ila unajisikia kuwa na amani sana kuto kuzungumza maoni yao zaidi ya kuyaheshimu. Umeelewa eh? TID ni brother, ni kaka na muheshimu, lakini asisahau kuna mifano kwenye maisha. I've lived through expectation and I'm fine with it. What I've come to realize, mimi na watoto wangu, mimi na uzao wangu, we are not meant to be happy, we are meant to be great. Greatness comes with hekma na busara, wisdom. Palipobaki nataka tu mtu mbili ya show ya nani zaidi tuiweke hii kwenye biashara, isiwe tena maneno, tufanye nani zaidi. He's a very good artist. I'm just somebody that ni ile dhahabu ambayo inahitaji a little bit of purification na ipite katika process kuingia sokoni London, Ufaransa, katika stock market ambayo tukutane katika biashara ya life ya nani zaidi. Tutoke kwenye Top Band Reunion, watu wachukulie hii sio beef, hii ni biashara. Ili mimi niweze kuishi na watoto wangu waweze kusurvive, nifanye mambo yangu, we should come to our senses. Mtu aingie sponsors aseme bwana, tunaomba mtu mbili, maneno yaishie hapa, kwa sababu maisha sio taarab. Haimaanishi alichojibu yeye na mimi ni provoke au ni react kutokana na kile alichojibu. Watu wanatumia vilevi vingi, huwezi kujua alivuta nini siku hiyo, huwezi kujua alivuta kitu gani.
Vijana wengine hawataki kuzeeka, hawataki kukubaliana kwamba muda huu uliofika mimi sipaswi tena kuwa sehemu ya taasisi hii, natakiwa kuwa mtu wa namna hii. Kwa hiyo engo ni nyingi, lakini tunagusia gusia tu.
Qchief Savimbi akasema kwamba yeye anataka iwekwe battle kati yake yeye pamoja na bwana TID, aonekane ni nani ambaye anaweza kuimba. Yeye hawezi kufanya mazoezi, alafu akampiga dongo kwamba mtu gani anaimba sauti moja toka ameanza mziki, lakini yeye kasisitiza kwamba liwekwe battle na hii sio beef. Amesema iwekwe battle ili wampate ni nani mkali wa kupiga show za live kati yake yeye pamoja na TID. Ukiachilia hiyo, pia Qchief akatoa ushauri na akasema kwamba yeye bado yuko na love kwa TID kwa sababu ni brother na hawezi avoid hiyo kitu, na kama ulivyomsikiliza ni miongoni mwa watu ambao yeye alikuwa anawaweka kwenye dua zake. Akatoa ushauri kwa TID na akasema jamaa bado yuko na love na yeye.
Brother, don't get twisted, don't flip. I got love for you. Alafu show iliyokufanya uwe hapo ulipo, I created. Those were my opinions, those were my thoughts, yalikuwa mawazo yangu. Show ipi kama unaikumbuka? Reunion. Sasa brother, what you're lacking is experience. You're dealing with an expert. I got love for you, love for your family. I am a family media. Zikikupa kamera, don't confuse yourself, just think about it. Naelewa kilema ama kipofu akipewa, kipofu akipewa nuru anaikashifu fimbo yake. Kipofu akipewa nuru anaikashifu fimbo yake, fimbo iliyomstiri. Sasa nimekuwa girlfriend, nataka kuwa na girlfriend mimi tena. Wewe mi Shababi Jalal Makbul, Shababi Jalal Makbul, ha? Shababi Jalal Makbul, ha? Kitaka nakupa. Mtoto mdogo wewe, tangu umeanza mziki unaimba sauti moja tu. Sauti kuna madafu, tulia, kuna madafu. Mtoto wadogo, mtoto mdogo mwenyewe mdogo.
Lakini pia akasema TID kaolewa Dodoma, na akasema hakuna mtu ambaye anaweza kukupa dili ya milioni 150, na amesema pia mkataba wa bwana TID ni kila wiki alipwe 700,000, huku akisema hakuna mtu ambaye anaweza akakupa hiyo deal, na huku amekulipia kila kitu ambacho kinafaa kupewa mtu ambaye anaishi ama ana makazi sehemu fulani.
Kuna kitu kingine kimenichekesha, anakuambia analipwa milioni 150 wakati mkataba wake unasema kila wiki analipwa 700,000. Sasa mpaka wewe labda umeolewa Dodoma, mimi nawajua watu wa Dodoma wanakuweka ndani, wamekulipia TV, chumba, sebule. Ha! For just singing. There must be something else going on. Ogopa sana mtu anakataa mpaka alipotoka. Dar es Salaam joto, Dar es Salaam joto. Cut!
Alright, baada ya kusikiliza hiyo Clash of Heavyweights ya watu wawili TID pamoja na Qchief, nini take yako? Comment yako ni ipi juu ya hichi kitu? Je, atafutwe mwekezaji aweke mpunga hapo then tuone ukali wa kila mtu kwenye stage kwenye kuimba live? Niwekee comment yako hapo. Mimi naitwa Baba Uko 360 Swag Therapist representing CentralZone Republic. Subscribe, follow us on Instagram,